Na kwingineko, muungano wa wahudumu wa matatu nchini umetishia kusitisha shughuli zote za usafiri wa umma kote nchini iwapo mamlaka ya usafiri na usalama barabarani NTSA haitasitisha msako unaoendelea barabarani kwa sasa. Kulingana na muungano huo, baadhi ya maafisa wa NTSA kwa ushirikiano na polisi hutumia msako huo kuwanyanyasa wahudumu wa matatu kujinufaisha kifedha kwa kuitisha hongo. Muungano huo umetangaza kusitisha shughuli za usafiri kuanzia siku ya Jumatatu wiki ijayo kote nchini iwapo msako huo hautasimamishwa mara moja ili kupeana nafasi ya mazungumzo kati ya muungano huo na NTSA.
Ũrĩa statement itũ ĩraiga rĩ mũno nĩ tondũ ngari citũ.
Tumesema hivi, wasimamishe huu msako wa magari, hii crackdown mara moja. Kama sivyo, tutamobilize magari yote yasimame ikifika Jumatatu, kwa sababu hii inaumiza. Gharama ya maisha imeenda juu, gharama ya kumaintain magari pia imeenda juu.
We would like to tell the government that if we do not get any response and discussions on what is going to go on or the stoppage of the harassment that is going on on the road on our PSVs, we have no option but to withdraw our buses and services on Monday.